Alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumefunga, tumo ndani ya mfungo wetu wa Ramadhani kwa salama. Na katika YouTube yetu hii tuliwahi kusema huko nyuma na tunaendelea kusema kwamba YouTube hii Bilal Online TV, tumefahamiana Bilal Online TV, basi YouTube hii itakuwa inazungumzia hata mambo ya kijamii, hata mambo ya kijamii. Ni YouTube ya Kiislamu, inazungumza ya kidini, lakini hata ya kijamii tukiona kwamba pana umuhimu, basi lazima na vile vile tunazungumza mambo ambayo tunaona ya muhimu, na kuyazungumza kwake tukugundua yanaweza akaleta maslahi, basi hapa na shaka tutazungumza. Kwa hivyo kwanza, kabla hatujaanza maudhui yetu hii ya mechi iliyotokea huko Afrika Kusini, kwanza tunawazungumza wale wasikilizaji wa YouTube yetu, waangaliaji wa YouTube yetu, wasiache kulike, kucomment, kusubscribe na vile vile kushare kwa watu wengine ama bado. Tunazungumza juu ya mpira, matokeo yaliyotokea Afrika Kusini, South Africa, yaliyotokea baina ya Yanga na ile timu ya Afrika Kusini. Mpira ulichezwa na inafaa. Kwa nini tunazungumzia hili jambo? Tunazungumzia kwa sababu tunajua mpira ni gharama, tena ni gharama kubwa, na mpira ni ushawishi na unaumiza ndani ya moyo watu, wameuingiza ndani ya nyoyo zao mpaka unaleta athari fulani. Kwa hivyo tunabidi tuzungumzie, tukiona kwamba kuna haja, tukiona kwamba kuna haja ya kuzungumzia juu ya mambo ya mpira tunazungumzia. Tukiona kuna haja ya kuzungumzia juu ya mambo mengine yote tunazungumzia. Kwa hivyo leo tunazungumzia huu mpira uliotokea South Africa. South Africa kwanza tunawapongeza Yanga Africa. Tunawapongeza sana sana sana. Tunawapongeza, moja tunachofanya tuwapongeze, wamefanya uungwana wa kutosha kwa nchi nyingine kuonesha kwamba referee kiwanja kinaonesha mara mbili, kamera ya kiwanjani imeonesha mara mbili kwamba mpira umeingia ndani ya goli, umeingia ndani ya chaki, umepita kwenye chaki na umekwenda kwenye goli. Mara mbili tumeoneshwa na tumeona dhahiri kabisa, hakuna hitilafu yoyote. Lakini baada ya kuoneshwa hivyo, referee alitakiwa moja kwa moja kuwapa haki yao Yanga, lakini referee akafanya uzembe, hakufanya hivyo. Na vile vile baada ya kuonesha kwamba sasa yeye hakufanya hivyo, lakini alitakiwa referee alitakiwa ende kule ndani kuangalia katika vyombo vilivyowekwa, lakini pia hakwenda. Tumefahamiana. Ndio maana tunasema Yanga tunawasifu, wamekuwa ungwana kwa nchi nyingine. Kama itatokea vile, basi ishapatikana sababu ya kufa mamilioni ya watu. Wangekufa tu watu wengi, na hao marifari na malaizmeni pia wote wangeuawa tu, kwa sababu watu wanajua kwamba mpira ni gharama na pesa nyingi zinatoka kwa mamilioni, na sababu ya kutaka haya magoli ndio wanachotafuta watu kwa mamilioni. Sasa ikionekana kwamba upande fulani unanyimwa haki yake, na ndio maana tunasema tunawapongeza Yanga, wamenyimwa haki yao, lakini wamekaa wametulia, hawakufanya vurumai. Lakini hili lililotokea Afrika Kusini wakafanyiwa Yanga. Lau kama pale siku ile ndio ingefanyiwa vice versa, wakafanyiwa Afrika Kusini, basi pale kiwanjani ingemwagika damu. Kwa hivyo ndio maana tunasema isitolewe fursa. Isitolewe fursa. Lazima viongozi wanaohusiana na mambo ya michezo lazima wafanye kila njia, wapite kila njia mpaka Yanga wapate haki zao. Na sioni kwamba kuna cha kuzuia Yanga wasipate haki zao, kwa sababu hapana upinzani kwamba labda ilikuwa lile goli la offside trick au ilikuwa lile goli limetiwa kwa mkono. Hapana upinzani, watu wote wanajua goli limeingia, lakini uzembe wa referee, uzembe wa linesman wake na uzembe wa wale watu wenye ile mashine ya kuangalia na wote wamesema uongo, kwa sababu kamera ya kwenye kiwanja imeonyesha mara mbili kwamba mpira kwa kweli umeingia ndani, na kamera ya hao wengine hiyo ya ndani hatusemi ilionyesha vipi, lakini haiwezekani ya kiwanjani ionyeshe goli, lakini ya wao kule ionyeshe kwamba eti sio goli. Kwa hivyo tunachosema hapa, lazima haki ifanyikane, vinginevyo iko siku, kwa sababu ikiwa mpira unachezwa Afrika Kusini, halafu Afrika Kusini wanafanya hivyo, na ukienda ukichezwa Kongo au ukichezwa mahali pengine, na wao wataitumia advantage hiyo hiyo, watatumia, watamlisha kipa, watamlisha nani huyu referee, watawalisha wale watu wanaokaa na zile kamera, basi Na haya yatakapofanyika kwa mtindo huo, yakifanyika kwa mtindo huo, iko siku itakuja kusababisha madhara makubwa, roho za watu wengi zitapotea na maisha ya watu wengi yataharibika. Kwa hivyo tunasema kwamba ili kuizuia hali hiyo ianze hapa hapa huku huku Afrika Kusini, lazima ionekane kwamba jambo hili hata likitumika watakaolitumia, lakini liko mahali pake, litauawa tu. Hapo ndio inavyotakiwa ifanywe, lakini ikiwa leo wataachiwa Afrika Kusini ikiwa wataambiwa wasonge mbele na ile hali mambo yaliyofanyika ni hivi, basi siku nyingine ukicheza Kongo na Kongo na watajiandaa hivi hivi, watajiandaa hivi hivi. Itakuwa kazi ni kuwalipa marifari ili wasende kule kwenye chombo cha kuangalia na kuwalipa wale wenye chombo cha kuangalia ili ionekane kwamba wao wanasema kwamba mpira haukuingia. Kwa hivyo italeta matatizo katika Afrika, inaweza ikaleta maafa makubwa. Kwa hivyo tunasema chombo cha Afrika na vyombo hivi vya mpira vya Afrika, chombo cha Afrika cha mpira cha Afrika ni lazima hili walibane hapa hapa, hasa kwa vile jambo hili limekuwa lina wazi. Hawagombanii kwamba pamefanywa faulu au vipi, wala hakuna utashi au matata yoyote. Goli limeingia na limeonyesha kamera ya kiwanjani kwamba mara mbili wameonyesha kwamba ni goli, lakini haijulikani sasa imekuwaje kamera ya kiwanjani ionyeshe goli halafu ile ya ndani iseme kwamba halikuingia, halafu kuingia kwenyewe ili kwamba halikuingiwa, rifari kaletewa habari pale kiwanjani, hakwenda mwenyewe kuona kuangalia. Kwa hivyo mambo ya uzembe ya namna hii na wachezaji lazima timu ikiwa inacheza kwao lazima pia ifanye kila mpango nao vile vile. Sasa njama za namna hii zikitumika zinaweza kuleta madhara sana katika bara letu la Afrika. Kwa hivyo tunasema kwamba wale viongozi wa Tanzania wa mchezo huu wa mpira wanatakiwa wafanye kila njia, kwa sababu sheria ipo, sheria ipo, na sheria maana yake hata yule haimpi faida. Maana sababu ya kuwekwa sheria ni kwamba isimpe mtu faida ambayo sio yake. Lakini sasa leo ikionekana kwamba hili jambo litaacha, basi ina maana ameshapewa sheria mtu ambayo sio yake sheria, sio yake sheria, na mfumo utakuwa unaendelea. Kwa hivyo la kwanza tunachosema ni kwamba pafanywe kila njia, viongozi wa kimichezo wa Tanzania sasa wafanye kazi. Waziri wa michezo lazima afanye kila juhudi, afanye kila juhudi, afanye kila juhudi mpaka kuona kwamba Young Africa imepata haki yake. Na rais wa michezo wa Tanzania wa Afrika, rais wa michezo wa Afrika lazima hili manake inawezekana pengine huyu rais ni South Africa, kwa hivyo na yeye akaona akaingizwa na ubinadamu ule kwamba lazima atetee nchi yake, lakini lazima watu wa michezo hawa viongozi wa Afrika wa michezo lazima sasa hivi wafanye kila njia Young Africa ipate haki yake. Na pia ieleweke kwamba mpira ni gharama. Washatoa mpaka imefikia hatua hii, Young Africa imeshatoa kwa mamilioni, kwa matrilioni. Leo ijeitokezee tu kiujinga ujinga, kipumbavu pumbavu, halafu watu wafanye mbinu zao wenyewe, halafu ionekana juhudi yote na pesa zote zilizotumizwa leo Young Africa itolewe nje, yani bila sababu, bila ya msingi wa maana. Kwa hivyo tunasema viongozi wote kwanza referee wachunguzwe, malinesman nao ndio wasaidizi wa referee. Malinesman walitakiwa kumshauri referee wao kwamba hebu nenda kaangalie, lakini na wao vile vile walibakia. Inaonekana kana kwamba vile fikira yao ilikuwa moja, na hii fikira haiunganishi kimichezo, haiunganishi kimichezo. Ilitakiwa malinesman wazungumze na referee, twende tukaangalie, kama vile alivyofanya wakati Young Africa mchezaji wake alivyomparura mchezaji wa nani wa Afrika Kusini, walikwenda kuangalia, lakini sasa inakuwaje? Referee hakwenda kuangalia, linesman hawakumshauri, mpira umeonekana wazi wazi kwamba umeingia ndani, lakini pia kule ndani inasemekana kamera yao inasema hadi kuingia. Walimaliza wenyewe, waliomaliza wale watu wenye kamera, na kwamba kwa kuwa kule Afrika Kusini wale wenye kamera ni wa South Africa wenyewe, na pengine wanataka wanapenda timu yao ishinde, kwa hivyo hawawezi wakasema kwamba wakawa waadilifu, manake kwamba katika hali Bwana, hapana. Sasa goli limeingia, lakini uzuri hakuna mtu ambaye katika waliokuwa kiwanjani na sisi tuliokuwa huku katika nchi zetu aliyekuwa hakuona kwamba goli limeingia. Kwa hivyo tunasema, tunatoa fikra pia, jambo hili lisiachwe, jambo hili lisiachwe na lianze kupigwa hapa hapa. Ikionekana kwamba hapa limepigwa, basi itakuwa limekufa tena. Hakuna tena nchi Afrika ambayo wakiona kwamba nchi yao inacheza basi nao wakafanya upuzi huo. Hawezi kufanya kwa sababu wanajua mfumo wa namna hii hautawasaidia. Kwa hivyo tunasema kwamba tunatoa fikra kwamba viongozi wa Tanzania tayari ikiwezekana hata wapeleke maadvocate, wapeleke, kwa sababu gharama imefanyikana kubwa, na dhulma namna hii ikiachiwa, dhulma namna hii ikiwachiwa, basi siku moja itakuja kusababisha kuuawa kwa watu wengi katika Afrika, kuuawa kwa watu wengi, kwa sababu sio watu wote wanaweza kuvumilia hili lililotokea. Na nilizungumzia tena hili lililotokea hili, kama mfumo huu wengetendewa Afrika Kusini, wengetendewa wao, leo ikawa referee kafanya hivi mageuzi haya haya, lakini kaipa Young Africa, pale pengekuwa hakuna salama. Kwa hivyo moja katika njia nzuri tunazungumza ni kwamba lazima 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 hili liuliwe hapa hapa, na tunasema kwamba kwa kweli kilichofanyika South Africa, mpira lililofanyika halikuwa sawa, halikuwa sawa, wala halikuwa ni jambo la kiungwana, wala halikuwa jambo la kiungwana, na lina viashiria vya kila aina ya kuonesha kwamba rushwa imetumika. Kwa kuwa rushwa imetumika, na tunasema maisha yetu kwamba rushwa ni adui wa haki. Kwa hivyo sasa isimame haki, ivunje hii misingi ya rushwa, isijekawa tena siku nyingine Mali nao wakafanya, siku nyingine Kongo nao watafanya. Iko siku itakuja kufanywa jambo hili katika nchi, itasababisha vifo kwa Afrika. Kwa hivyo tunamalizia kusema kwamba jambo hili lazima lazima Tanzania ifanye kila njia, ifanye kila njia. Ipeleke watu wake, ipeleke watu wake, sio ipeleke barua. Na wao wenyewe viongozi waende wakaonesha kwamba jambo hili sisi hatukubaliani nalo ndani ya nchi yetu. Tena kwenda kwenye wakaonane mpaka na yule kiongozi, yule mwenyekiti wa mpira wa Afrika, waonane naye, wamuoneshe haya mambo yako wazi. Na tunadhani kama itachukuliwa hatua nzuri, tunadhani kwamba Tanzania itasonga mbele, itasonga mbele kama hivi vyama vya mpira vina ustawi wa haki, vina ustawi wa haki. Ama ikiwa ustawi wake ni batili batili bado imo, basi hawawezi kupata haki yao leo Young Africa. Lakini ikiwa wana ustawi wa haki, tunatarajia kwamba Young Africa itasonga mbele. Kwa hivyo tunaipa pongezi Young Africa na tunaitakia ushindi, na tunazidi kutia mkazo kwamba waziri wa michezo na wenzake sasa waitetee. Jasho lililotoka kwa Afrika, kwa Young Africa ni kubwa, nguvu walizotumia ni nyingi, mali wametumia nyingi, na haja yao haya magoli. Leo ikionekana kwamba inafanyikana dhulma ya namna hii, batili ya namna hii, basi hili jambo litavunja moyo sana, litavunja moyo sana, litasababisha liweke mfumo maalumu. Hawa watu wa kamera hawa watakuwa sasa kila mara watalobiwa tu, watalobiwa tu, watapewa mapesa, na ishaonekana wakisema wao hakuna, basi hakuna, refaria anazuiwa, haendi, haendi. Nini kitatokea? Nini kitatokea? Kinaweza kutokea hatari. Kwa hivyo tunamalizia kusema tunaipa nini Bilal Online TV, tunawapa hongera sana klabu ya Yanga, na kwa kweli tunampongeza kocha namna alivyojaribu kuwafundisha vijana na wakakaa vizuri, na vile vile tunawaja viongozi nao tunawapongeza vile vile, wamefanya wakati wao mzuri, wametumia na wamefanya vizuri, na vile vile tunaipongeza timu ya Young Africa, nao imefanya vizuri, viongozi wake wamefanya vizuri, na tunatarajia kwa vyovyote vile Young Africa itaendelea, na tunampongeza pia huyu mchezaji aliyetia goli, basi tunampongeza. Na palizungumzwa hapa, mimi sina hakika, lakini palizungumzwa goli moja mchezaji akipata akiingiza atapewa milioni 10. Basi tunasema basi Aziz Ki ana haki, kwa sababu tumeliona sisi, tumeliona goli limeingia, lakini dhuluma ndio imekataa. Kwa hivyo tutafurahi kumwona siku moja Aziz Ki anakabidhiwa mzigo wake wa milioni 10. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.